Graciana Daudi Rwakibarila, nimetokea Mtandao wa Jinsia Tanzania. Ni mwezeshaji wa haya mafunzo ambayo tumeanza leo. Mafunzo yetu yanafanyika katika kanda, kimsingi tulilenga kanda nne, lakini kutokana na sababu za kijiografia tutayafanya katika kanda tano. Tutafanya katika kanda ya Kilimanjaro ambayo itahusisha waandishi wa habari wote wa Kilimanjaro Press Clubs. Alafu tutakwenda kwenye kanda ya Morogoro ambayo itahusisha mkoa wa Morogoro na Pwani. Kuna kanda pia ya Shinyanga ambayo itahusisha mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Mara, na kuna kanda hii ambako tuko hapa leo, kanda ya Mbeya ambayo inahusisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma, na tutamalizia wiki ijayo na kanda ya Rukwa ambayo itahusisha waandishi wa habari kutoka katika mkoa wa Rukwa. Lengo kubwa la haya mafunzo, kwa nini TGNP tunayafanya? Kwanza ni sehemu ya mikakati yetu ya siku zote ya mipango yetu ya kuwawezesha wanahabari. Tunawezesha wanahabari ili kuwajengea uwezo waweze kuandika habari ambazo zinalenga kuwawezesha wanawake katika kushiriki katika uchaguzi, lakini pia katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Tunatarajia kwamba baada ya haya mafunzo, kwanza wanahabari watakuwa wameiva, wataweza sasa kwenda kuwasemea wanawake, wataweza kwenda kuwaibua wanawake hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tunaamini kwamba wanawake wapo, tunaamini kwamba wanawake wana nguvu, tunaamini kwamba wanawake ni jeshi kubwa na wana nia na wana uthubutu wa kushiriki katika masuala mazima ya uchaguzi. Iliyopo sasa hivi ni kwamba sasa tuwape support kuanzia kwa wanahabari wenyewe, lakini na jamii kwa ujumla. Jamii kwa maana ya kuanzia ngazi ya kaya, tuanzie kwenye familia ndo twende sasa sehemu zingine.
Naam, majina yangu ni Kasim Mpika, meneja wa Sweet FM Radio na mkurugenzi wa Webtam Future Media Company Limited. Ni moja kati ya vijana ambao wamethubutu na wanataka tasnia ya habari iweze kuwalipa. Mimi nishukuru sana TGNP kwa fursa hii ambayo wamenipatia kwa siku ya leo ya kuweza kuhudhuria warsha hii ya siku 3, na leo ni siku ya kwanza. Naamini kwa siku mbili ambazo zimesalia tuna vitu vingi sana ambavyo tutajifunza. Nirejee tu kwenye kile ambacho leo tumeweza kufumbuliwa ni kwamba kuna fursa nyingi sana ambazo mwanamke zinakuwa zinampita kushoto kwa sababu tu ya weledi. Wanawake walio wengi wamekuwa hawana weledi, lakini pia mfumo dume umekuwa ukiwadidimiza sana wanawake walio wengi. Ndio maana inaonekana hata tunapokuwa tunazungumzia usawa wa kijinsia tunakuwa kama tunaelemea kwa upande wa wanawake tu, lakini pia huu usawa wa kijinsia unawahusu hata wanaume, unawahusu hata watoto, unawahusu vijana, unawahusu wazee. Tumejikita sana kwa wanawake baada ya kuona huu mfumo dume ndio umekuwa ukiwatafuna sana kwenye masuala mazima ya ukuzaji kipato cha kijamii. Hivyo basi tumekaa kwa pamoja, tumeazimia ya kwamba sisi kama chombo cha habari, sisi kama wanahabari tutengeneze mfumo mzuri ambao unaweza ukatusaidia kuwafikia wanawake hawa na kuweza kuwasaidia wakafumbuka zile akili na kuona kumbe sisi kama wanawake tuna fursa nyingi ambazo tunaweza tukazitumia, ikiwamo kushiriki kwenye nyanja mbalimbali za uongozi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata wale wasimamizi wakuu wa shughuli za kimila tuna uwezo wa kuwabadilisha ule mfumo hasi wanaotumia kwenye mila zao ukabadilika na ukawa mfumo ule ule ukatumika kwenye muonekano chanya, kwenye kuibadilisha jamii kuona namna gani mwanamke atashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, tukianza na ngazi ya uongozi. Tunajua siasa ndiyo maisha. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi sana ambazo mwanamke anaweza akakava kwenye siasa kule na akaonekana kwamba ana mchango mkubwa sana kwenye kuikuza siasa kuelekea uchumi huu ambao sasa tunauishi, uchumi wa kati.
Mimi naitwa Felista Richard, ni mwanahabari kutokea hapa Mbeya katika kituo cha Radio Dream FM. Mafunzo haya ya TGNP kiujumla yamenijenga kama mwanahabari kwanza kujiamini katika usakaji wangu wa habari. Tukumbuke wanawake wamekuwa ni watu ambao ni wagumu sana kwenye swala la kuzungumza pale ambapo wanafuatwa na vyombo vya habari. Mwanahabari anaenda kutafuta Habari kuzungumza na mwanamke kuhusu swala labda la ukatili ama masuala ya kuchagua viongozi, wanakuwa ni waoga wa kuzungumza. Lakini mimi sasa nimeshapata zile mbinu ambazo zitanifanya niweze kwenda kushawishi yule mwanamke aweze kuzungumza, lakini pia kumshawishi aweze kutumia ile nafasi aliyonayo katika uongozi. Tumesikia kuna baadhi ya maeneo katika mkoa wetu wa Mbeya wanawake hawaruhusiwi kuongoza ama jamii haikubali kuongozwa na wanawake. Nimepata swali kwamba ni kwa nini ile jamii ya maeneo yale haikubali kuongozwa na mwanamke. Ina maana tayari mimi nimeshapata tip ya kwenda kuzungumza na kutafuta sababu za lile eneo ni kwa nini haitaki kuongozwa na mwanamke. Wakati mwingine unakuta sasa ni ule tu mfumo dume ama zile mila za yale maeneo. Sasa zile mila zinaondoka vipi wakati huu ambao tunahitaji kuwa na taifa lenye usawa, usawa ambao tunauhitaji kuelekea ile 2030 kutimiza ile malengo ya maendeleo endelevu. Sasa hatuwezi kuyafikia yale maendeleo endelevu ambayo yanahitajika na dunia kama usawa haupo. Usawa unapatikana pale ambapo jamii imeshatambua kwamba Felista anaweza kuongoza na akaleta maendeleo kama vile ambavyo ataleta mwanaume. Na Felista anaweza kuwa na mchango mzuri katika familia, anaweza kuwa na mchango mzuri katika taifa na maendeleo yakapatikana. Tunatambua kwamba mwanamke ni nguzo pia katika masuala ya maendeleo. Sasa ikiwa mawazo ya mwanamke hayatathaminiwa, ina maana maendeleo yatakuwepo, lakini yatachelewa kufikia yale ambayo tunayahitaji. Kwa hivyo nimepata zile mbinu za kwenda kuzizungumza kwa jamii ambayo inanizunguka kupitia chombo ambacho mimi nakifanyia kazi.
Naitwa Anthony Komba, mwakilishi wa Pambazuko FM mkoa wa Ruvuma. Kwanza nishukuru kwa kupatia mafunzo haya na TGNP mtandao. Ni watu ambao wanatuwezesha sasa namna gani tunaweza kufanya habari zinazohusu masuala ya uongozi kwa wanawake. Unajua pengine kwa kipindi cha nyuma tulikuwa hatuwezi kuwa na nafasi hii, fursa hii kama waandishi wa habari. Ukitoka tu chuo pengine unajua labda ni kufanya tu habari, lakini pia wakati mwingine kumekuwa na ugumu kuwapata wanawake ambao wanaweza kuzungumza jambo lolote au kuwashawishi waweze kuzungumza. Sasa kupitia mafunzo haya unajengiwa uwezo wa kuona namna gani sasa unaweza kumshawishi mwanamke akazungumza. Na unajua mwanamke anapoanza kuzungumza kwenye vyombo vya habari inampelekea sasa anaweza akaona kwamba mbona nimezungumza hili, watu wamesema hili, naweza nikaingia kwenye uongozi nikafanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa ile ambalo wametufanyia, kwa sababu najua sasa tunakwenda kuibua wanawake ambao pengine wana sifa za uongozi lakini walikuwa wako chini, wameshindwa kunyanyuka kwa sababu ya kutokujua kama wana uwezo wa kuwa viongozi. Asante.
Asante, mi naitwa Lizromi Chaula au Elizabeth Romanos Chaula na ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Actually kwenye mafunzo haya ya leo nimejifunza vitu vingi. Kikubwa zaidi ni kwamba nilichokigundua, kwanza sisi wenyewe wanahabari tumekuwa ni watu ambao hatufanyi zile tunasema 50-50 katika ufanyaji wetu wa habari na hata ukusanyaji wetu wa taarifa zetu mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukakusanya taarifa lakini ukajikuta umehoji labda wanaume 9 na mwanamke mmoja, kitu ambacho obviously tunakuwa tumemnyima haki yake ya msingi mwanamke kuweza kutoa maoni. Lakini kitu kingine ni wazi kwamba hata wenyewe wanawake ni waoga sana kwenye kutoa maoni, lakini kumbe ni wajibu wetu kwanza kutengeneza nao urafiki ili tuweze kupata mambo mengi mazuri kutoka kwao. Kuna wanawake wengi ambao wanafanya mambo makubwa sana kwenye jamii zetu, wengine ni mabalozi tunaita watu wa nyumba kumi, wengine ni wenye viti, wengine ni madiwani. Wamefanya vitu ambavyo ni vikubwa, lakini sisi tumeshindwa kuwafikia, tumeshindwa kujua vitu vikubwa walivyofanya kwenye jamii, na hivyo tumeinyima jamii haki ya kujua kwamba kuna viongozi wanawake ambao wako labda hata ngazi za chini na wamefanya vitu ambavyo ni vikubwa. Kwa hiyo kuna wanawake wengine ambao wanashindwa tu hata kufanya labda vitu fulani vya uongozi kwa sababu wamewakosa wale tunaoita ma role model. Wakati hao ma role model tayari tuko nao. Kwa hiyo ninaondoka leo na kitu cha kusema ya kwamba ninaenda kuanza kuwa balozi mzuri kuanzia kwenye chombo ambacho ninafanyia kazi. Kuwa balozi ni kuwa mtu wa aina gani? Ni kwamba nitahakikisha sasa naenda kufanya 50-50 katika vipindi vyangu vyote ambavyo nitakuwa navifanya kuanzia taarifa za habari mpaka vipindi vingine vya kawaida. Hata maoni tu unapomwambia msikilizaji eti piga simu, zinapigwa simu tatu zote wanaume. Sasa hivi nitakuwa nasema hey, simu tatu, mbili labda wanawake, mmoja wanaume.
Lakini nini ambacho unawaasa sasa wanawake?
Wanawake kwanza, sisi tumekuwa ni watu wenyewe ambao tunarudi nyuma jamani kwenye vitu vilivyo vingi. Na hii ni kwa sababu hatujiamini na tunasubiri sana support. Yaani unakaa unasubiri mpaka mtu akusupport. Sometimes hatuna haja ya kusubiri mtu akusupport. Wewe mwenyewe utoke na ile nguvu ya ndani kwamba mimi ninaweza. Ukianza wewe utapata support nyuma. Kuna watu tu watakuona wewe ni mzuri, watakusaidia, watakusupport. Yeah.